Movie yetu leo inaitwa Green Lawn na hii ni simulizi zetu. Mimi ni Mustafa Mtupo. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Sasa movie inaanza, dada yupo ndani amejifungia vitu vipo hovyo hovyo na anaonekana kuwa ni mwenye kuchoka sana. Muda mchache kutoka hapo sasa alikuwa ametoka kusalitiwa na mpenzi wake. Mfanyakazi anaendelea kugonga mlango lakini dada hajisikii kwenda kufungua. Maumivu ya mapenzi yanamchanganya. Amejifungia ndani na kwa sasa hataki kukutana na mtu yoyote. So mfanyakazi amegonga kadri alivyoweza na mwisho wa siku anaamua achane naye kwa sababu hawezi kufunguliwa. Kwa hiyo anaamua kuacha na mwisho wa siku kuendelea vitu vingine. Sasa kesho yake sasa baada ya siku mbili kupita, anamwambia madam, mbona nilikuwa nakugongea mlango ulikuwa ufungui? Nimekugongea mlango kwa siku mbili hujafungua, au ulikuwa unafanya maombi huko ndani? Anamwambia hapana bwana, nimeachwa, kwa hiyo sijisikii vizuri, sikuwa nataka kukutana na mtu yoyote. Akaambia usijali, masuala ya kawaida kabisa, mlango mmoja ukifungwa mwingine unafunguliwa. Akaambia issue sio kutafuta mwingine, kumbukumbu zake bado zinanitesa sana, kwa hiyo sidhani kama nitakuja kumove on kutokana na kile ambacho tulichokuwa tunafanya mimi na yeye. Nimemzoea sana, so sikutegemea kama anaweza kunifanyia vile ambavyo amenifanyia. So mfanyakazi ni mama kwa alikuwa akiendelea kumpa kidogo maneno ya utani utani, ucheshi ucheshi, kumfanya tu aondokane na ile hali ambayo yuko nayo, kwa sababu ametoka kuachwa na mawazo sana, na humu ndani mtu pekee ambaye alikuwa anaishi naye alikuwa ni yeye tu. Aliendelea kumchekesha, na nikikuletea hapa ni mfanyakazi ambaye anaonekana kuwa ni mcheshi sana. Alikuwa akizungumza na Kiyoruba kidogo kwa ajili ya kumfanya aendelee kucheka na kusmile, kwa sababu maumivu ya mapenzi kama unavyofahamu ni mazito. So baadaye baada ya kuzungumza sana na mwisho wa siku dada akapewa chakula ambacho alitakiwa kula kwa sababu hakuwa amekula kwa siku mbili mfululizo. Baada ya kula chakula ambacho kuna matunda tunamuona sasa dada anaingia hapa, anaambia nitoka nje kwa ajili ya kuchukua kupata hewa safi kidogo. Kwa hiyo baada ya hapa nafikiri kuna mtu anakuja na mzigo wangu, kwa hiyo akifika utanishtua. Kwa hiyo akifika utanishtua. Kwa dada aliingia ndani, namwachia maagizo mfanyakazi kwamba kuna mzigo ambao anatakiwa kuupata. Kwa hiyo jamaa ambaye ataleta huo mzigo akifika atatakiwa kumshtua na dada aende kuchukua mzigo wake. So akichukua muda mrefu tunamuona mshikaji anaitwa Tony yupo kwenye pikipiki hapa ya delivery, ametumwa mzigo kwenda kuupeleka kwenye nyumba ya dada huyo ambaye anaitwa Amanda, ndo dada ambaye tumetoka kumwangalia muda sio mrefu. So Tony amechukua mzigo kama ilivyo kawaida, kama madereva wengine wa Bolt ambao wanasafirisha hivi vipase, na anapeleka sehemu ambayo alitakiwa kupeleka. Kwa anaingia ndani hapo, jaribu kutazama tazama ni wapi ambapo nimetumwa ama address wapi. Mwisho siku anafanikiwa kuona address na kuingia kwenye eneo husika. So anagonga mlango baada ya muda dada yetu Amanda anatoka kwa ajili ya kumsikiliza, sababu tayari ilishakuwa na taarifa kwamba kuna mtu anakuja kuleta mzigo. So Amanda anatoka huku akiwa kwenye anaongea na simu, jamaa akamwambia hi, naitwa Tony. Yeah, yupo hapa. Yeah, naitwa Tony. Kwa hiyo nashukuru, hamna shida. Kwa hiyo baada ya hapo dada anachukua mzigo ambao ametumwa, umetumwa, anauchukua na mwisho wa siku wanaagana na Tony pale. Lakini wakati wanaagana Tony walipigana macho fulani hivi ya kiuchokozi, lakini haikuwa na shida. Sasa baadaye kumbe ule mzigo ambao umetumwa haukuwa sahihi, yani kuna kitu ambacho hakikuwa sawa. Kwa hiyo dada alikuwa anajaribu kumwambia yule ambaye ametuma huo mzigo kwamba haiwezekani, kila siku unakosea na nimeshakwambia mwisho wa siku nitaacha kufanya kazi na wewe, kila siku unakosea na unatuma watu ambao sio. So baadaye tunamuona hapa yupo na shoga yake. Huyu shoga yake anaitwa Cynthia. Amekuja kumjulia hali juu ya kile ambacho kimemkuta, kwa sababu amemwambia kwamba ametoka kuachwa na mpenzi wake ambaye alikuwa naye. Anambia shida ilikuwa nini? Anambia hapana tu, amesema tu anataka tuachane kwa sababu anaona haendani na mimi tena. Hey, hakuna shida yoyote. Ameamua tu. Ah, huyu atakuwa ni mjinga sana. So baadaye tunamuona Cynthia yupo na mchumba wake huku wapo ndani, lakini huyu mchumba wake bwana hana pesa. Kwa hiyo muda wote jamaa amekuwa akimpiga sound tu, anamwambia bwana kuna mchongo naumsikilizia, mambo yatakuwa sawa, lakini Cynthia anaonekana kuwa amechoka sana. So unamuona pale amekaa kitandani. So siku nyingine baada ya ule mzigo ambao umetuma mara ya kwanza kuwa umekosewa, so Tony anaonekana tena kwenye nyumba ya Amanda kwa ajili ya kupeleka mzigo mwingine. Ametuma mzigo mwingine ambao anatakiwa kupeleka kwa Amanda. So baada ya hapo Tony akamwambia Amanda kama inawezekana basi tunaweza tukabadilishana namba za simu kwa ajili ya, naweza kusave namba yako kwa sababu namba yako tayari nayo, kwa hiyo unaweza kusave namba yako kwa ajili ya mawasiliano ya hapo baadaye, sababu unaweza ukahitaji kunitumia kwa ajili ya kutumatuma mizigo na vingine. So baadaye Amanda yupo kitandani anaongea na mama yake, na mama anamwambia imekuwa muda mrefu sasa na kuhusia kuhusiana na swala la kuolewa, lakini unaonekana ulizingatia, nataka uzingatie kwa makini. Kama mama nimekuelewa, jambo la muda tu, kwa sababu sasa hivi wanaume wamekuwa wakinisumbua sana, lakini mimi mwenyewe natamani kuolewa, kwa hamna shida, nimekuelewa mama. So anamwambia kila siku unazidi kuzeeka, haui kijana. So huko tena tunarudi kwa Cynthia na David ambaye ni mchumba wake. Cynthia anaendelea kumlaumu David.
Kumwambia kwamba bana, lakini nimechoka maisha ya kila siku, maisha ya tabu eh. Naambia Cynthia, usiwe hivyo, nipe moyo kwa sababu ipo siku nita make it, nahitaji tu muda. Naambia hapana, wewe kila siku unasema hivyo, unahitaji muda, unahitaji muda, unahitaji muda, unahitaji muda, lakini kila siku hakuna kitu ambacho kinaonekana. So baada ya muda, baada ya hawa washikaji kupeana namba, I mean Tony na Amanda wamekutana leo, wapo kwenye gari na Tony ameacha pikipiki yake, yupo hapa anaongea na Amanda kwenye gari, na kuna mteja ambaye alikuwa anatakiwa kumpelekea mzigo, kwa anaambia nipo kwenye traffic, nipo kwenye foleni, lakini haikuwa kweli. So kitu hicho kilimkera kidogo Amanda, kanaambia usitakiwa kuongopa, ungemwambia tu ukweli, sababu mimi nachukia sana wanaume ambao ni waongo, unajua nimetoka kutendwa. Naambia hapana, jali, hakuna shida. So tupo hapa tena Cynthia yupo kwa Amanda na anampa juice, wanakaa wanazungumza. Cynthia anaambia Amanda vipi? Naona siku hizi kama wanawili. Anambia bwana, nimepata mwanaume mmoja. Anambia shoga yangu niambie sasa. Yani kuna ugai ambaye yani anaonekana kunivutia sana, ndio maana yani sasa hivi huyo anakaa anamuelezea, anaelezea sifa za Tony kwa sababu Tony ni mnyamwezi kidogo, sasa anaelezea sifa zake. Anaambia hey, itakuwa na hela huyo. Sasa wakati kabla hajamaliza kuongea kwamba ana hela ama hana hela, Cynthia anasema huyo atakuwa na hela tu, atakuwa na hela tu. Kwa hakumaliza kuongea. So baadaye tunarudi kwa David, anaendelea kupambania ndoto yake, anachorachora michoro pale. Jamani engineer. So anachorachora michoro kwa ajili ya kupeleka kwenye makampuni kama proposal. So Cynthia amerudi, ametoka kwa Amanda na Amanda kule anaona tu shoga yake mwenzake anazidi kushine tu, yeye anajua kwamba Amanda amepata mwanaume mwenye pesa. So yupo hapa anamwangalia David, anaona huyu David anapoteza tu muda. Yaani kila siku, yaani kila David kila siku unaniambia maisha yatakuwa sawa, hayawi sawa. Angalia, mwangalia Amanda ameshapata mwanaume sasa hivi mwenye pesa, ametoka kuachwa tu juzi, amepata mwanaume mwenye pesa ambaye anamhudumia vizuri. Yaani mimi sijui nitafanikiwa lini. Jamaa anamwambia usijali, usijali Cynthia, ni maisha ya kawaida kabisa, ipo siku tutapata. Yes, tutapata. Jamaa anacheka, jamaa anaenjoy na kwa sababu anaamini kwenye ndoto zake, lakini Cynthia yeye anaonekana kutokuamini kwenye kile ambacho David anakifanya. Anambia kila siku, kila siku nazungumza neno moja hilo hilo, hakuna ambacho kinafanikiwa. Unapeleka proposal hazifanikiwi. Sasa maisha haya mpaka lini? Mimi nachoka bana, angalia maisha tunayoishi. Jamaa saa kama akawa amemind hivi, anambia Cynthia please sana, yani usinifananishe na watu wengine. So baadaye tupo huku kwa Tony pamoja na Amanda wanazungumza. So leo Tony amekuja kwenye mjengo wa Amanda na hapa wanajaribu kuchombeza chombeza kidogo. Tony anaambia bwana, tangu siku ya kwanza nimekuona na feel comfortable nikiwa na wewe, ni nafikiri miongoni mwa wanawake ambao unanifaa kwenye safari yangu ya kuanzisha familia. So baadaye tupo huku tunarudi tena kwa David, anampigia simu Cynthia, Cynthia apokee na ameondoka hajaaga na muda huo ulikuwa ni usiku sana na hajali chochote. It's like kwa sababu jamaa hana pesa, so yeye pia hajali kuhusu yeye, hamuheshimu in short. So David ameendelea kuishi kwenye maisha magumu ya kutoheshimiwa na mpenzi wake, lakini yote yanatokana kutokana na umaskini wake ambao yupo nao. Baada ya hapo tunaletwa huku tunamwona Tony akiwa na Amanda ndo wanaingia sasa nyumbani, washakuwa wanaishi pamoja na nini, pika pakua. So maisha ni mazuri kwa wawili hao, mapenzi yalikuwa amenoga, so wanajaribu kuingia ndani na nini. Leo sasa kulikuwa na ugomvi kati ya Amanda na Tony. Tony kuna muda alimuita Amanda, alafu Amanda alikuwa kwenye simu zake za kibiashara, so hakuwa amemzingatia. So hapo jamaa alikuwa anafoka, kwa nini mimi nakuita alafu unizingatie? Unajua jinsi nilivyoumia, yani unajua zile. Kwa jamaa hapo kanyanyuka kaondoka zake, amekasirika. Amanda anamuita, bwana usifanye hivyo bwana Tony, sio vizuri. Tony, Tony, Tony. Mwisho wa siku Tony akaamua aondoke zake kwa sababu hakuwa amependezwa na kile ambacho Amanda amekifanya. So baadaye Amanda baada ya kujua amefanya makosa, amemletea zawadi mshikaji na anamuomba msamaha, anamwambia haitojirudia tena, nilikuwa tu kwenye simu za kibiashara. So wanakumbatiana na nini, lakini naomba usirudie tena, unajua mimi sipendi vitu kama hivyo. Sirudii tena baby bwana, usifanye hivyo. Na pia kabisa tupinge, tupinge, tupinge. So anamwambia apinge na nini kama watoto vile unajua. Anamwambia apinge. So baadaye Tony amekunjua roho na nini, jamaa ndo unaona ana smile. Mwisho siku anaambia basi utaangalia hivyo vitu kama vinakufaa utavaa na nini. Baadaye anamfuata Amanda, amemfuata tena Tony, anaambia kuna shoga yangu anakuja na chumba yake. Sasa nilimwambia shoga yangu ambaye ni bilionea, na kwa hiyo akija nataka usije ukaniangusha, yani act kama bilionea kweli, kwa sababu nimwambia kuwa yeye ni bilionea. Anambia kwa nini hujaniambia yani, kwa nini utaje naomba ruhusa? Huje tu unaniambia kwamba watu wanakuja, kuna wageni, kwa nini hukutaka hata kunipa ushauri? Mimi niliona tu vitu vya kawaida, niona vitu vya kawaida, na wewe kama mchumba wangu sidhani kama ungeargue na vitu vingine kama hivyo. So najaribu kumuelezea, lakini Tony alikuwa kama amekunja hivi, kwa nini mchumba wake amepanga miadi na watu wanakuja nyumbani, lakini hakumpa taarifa ama kumwomba ruhusa. So pengine anaona kwa sababu yeye hana pesa ndo maana huyu bidada amekuwa akimfanyia hivyo. Kwa hiyo Amanda anajaribu kumueleza na kumuelekeza kile ambacho kimetokea, na mwisho wa siku Tony si unajua tena hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Mwisho siku anambia basi, lakini siku nyingine usirudie, siku nyingine usirudie, sijapenda hiyo. Kwa hiyo anambia basi mimi naenda ndani, utakuja ndani, poa poa, hamna shida, lakini kama nilivyokuambia, zingatia sana, nimwambia kwamba shoga yangu. So kesho yake kweli David na Cynthia wamekuja kwa Amanda hapa, anamuuliza wewe, afu sasa Cynthia ni kama ana shobo fulani hivi, anaambia Tony, lini utatualika nyumbani kwako kwa sababu mimi natamani sana kuona nyumba yako. Anaambia hapana, nyumba yangu ipo kwenye renovation, so ikiwa tayari nitawaalika watu wote. So, Tony naye akajaribu kuongopa ili kuendana na beat. So Cynthia anaonekana kama mtu fulani hivi anamkubali sana Tony kwa sababu tu ameambiwa ana pesa. So baadaye David akuwa amependa kile ambacho kimetokea pale kwenye chakula, yupo nje huku na Amanda wanazungumza, anaambia shoga yako mimi simuelewi, sipendi vile ambavyo anaichukulia na nilinganisha na watu wengine. Kila siku namwambia kwamba michongo haijakaa sawa, tukikaa sawa bwana ataenjoy, anivumilie. Anaambia hasa Amanda kana please, naambia shoga yangu namfahamu bwana, hayupo hivyo, wewe mvumilie tu, pengine kuna vitu havipo sawa ndo maana amekuwa kwenye situation kama hiyo, lakini mimi naamini shoga yangu ni mtu mzuri kwa na uhakika atakuja kubadilika tu, mvumilie. Ambia lakini unajua inaumiza sana. Mimi nimeumia sana kile ambacho shoga yako anifanyia. Kuna muda anasema kuangalia wewe kama mfano na vitu vingine kama hivyo. Tunaachana nao hapo. Baadaye sasa wakati Amanda na David wapo nje, huku Tony na Cynthia wapo ndani. Cynthia anamuomba namba ya simu. Unamuona Cynthia anamuomba namba ya simu. Tony anaambia nige namba ya simu. Si unajua tena sisi tushakuwa marafiki. Kwa hiyo pale sasa wameshabadilishana namba. Huku Amanda yupo kwenye kide chake cha kujipodoa, yupo na viatu na nini. Alafu tunamuona David, tunamuona Tony yupo anaongea na simu. Na kwa bahati mbaya Siri alikuwa mfanyakazi Siri alikuwa anamsikiliza. Sasa Tony anasema, anamwambia mtu, unajua huyu Amanda simuelewi. Ile biashara anamwambia nifungulie mpaka sasa hivi hajanifungulia. Lakini fungulia tu mimi naachana nayo, alafu tunakuwa pamoja. Sasa mfanyakazi amesikiliza, anasikiliza kwa makini, alafu jamaa anacheka kweli kweli. Baada ya pale anaenda kumwambia bosi wake, hey, bosi, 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 kilichotokea huko nikikwambia kwa masikio yangu na macho yangu, kwa masikio yangu na macho yangu nilichoshuhudia, bora usisikie. Sasa Amanda anaambia nini kimetokea, niambie, nimeona kwa macho yangu mimi, nimeona kwa macho yangu. So baadaye anamwambia ukweli. Tunamwona Amanda amechanganyikiwa, moja ekae mbili ekae, wazungu wanasema one don't sit two don't sit, hiyo ipo hiyo. Sasa Amanda amechanganyikiwa juu ya kile ambacho ameambiwa. Ameambiwa kwamba mchumba wake Tony, kuna mwanamke alikuwa anazungumza naye, ingawa siri hajajua mwanamke ambaye alikuwa anazungumza na Tony alikuwa ni nani, lakini alimpa taarifa bosi wake. So Amanda anajiona kama ni mwenye bahati mbaya hivi, mahusiano yaliyopita yamekuwa hivyo hivyo na sasa hivi nayo yanaonekana kuvurugika. So baadaye tunamuona kweli huko Cynthia yupo na mshikaji Tony wanazungumza, na hapa Cynthia anajaribu kumuomba pesa Tony, anaambia bwana, mimi nataka kama naira milioni 20 hivi. Tony anaambia usijali, mimi nitakupa mara tatu ya hapo. Nipe mara tatu ya hapo. Unajua mimi nina hela. So na Tony naye ametembea na biti hiyo, hajaonesha kama yeye ni maskini, lakini tunajua kwamba ukweli ni kwamba Tony ni alikuwa dereva pikipiki ambaye anasambaza vipase. So hapo anamuonga, anazidi kumuongopea tu. So baadaye baada ya muda kidogo kupita kama mwezi mmoja miezi miwili, Cynthia amerudi kwa David nyumbani usiku sana na anaonekana kuwa anatapika. David anamuuliza hii shida nini? Cynthia kuongea chochote. So baadaye tunamwona Cynthia amekuja nyumbani kwa Amanda, wanaongea na Tony, anaambia na mimba, na mimba. Anaambia mimba sio yangu, itakuwa ya bwana wako yule David. Anaambia hapana, hii mimba ni yako. So baadaye Amanda anawakuta, anaambia kuna shida gani? Mbona mpopo? Asa nani Cynthia anamwambia bwana, tuko na shida, tuko na tatizo tunajaribu kulisort, so lakini kila kitu kipo sawa. So wakati unazungumza hapo ghafla anaingia David, anaambia kwa nini umwambie ukweli Amanda kwamba una mimba? Amanda anashangaa una mimba? Ana mimba huyo. Una mimba? Ina maana mimi naenda kuwa grandmother, yani naenda kuwa kama bibi sasa. Kwa sababu yeye ni rafiki yake sana. Lakini kwa bahati mbaya huyo David anamwambia hiyo mimba sio ya kwangu mimi, mimba ni ya huyo Tony mpenzi wako. So Amanda tunamwona anashika kichwa pale, nguvu zinamuishia, ajui afanye nini kwa sababu alimwamini sana Tony, na mwisho wa siku Tony anaonekana kumwangusha na kutarajia kama anaweza kutembea na mchumba wake. Na pale ndo anamwambia kabisa kwamba bwana we Tony, chukua kila kitu kilichokuwa chako na uondoke nyumbani kwangu. Sasa hapo ndo Cynthia anakuja kujua kwamba mshikaji hana chochote, bali tu alikuwa ni dereva pikipiki na alikuwa ni maskini. Sasa anamwambia Amanda, kwa nini hukuniambia kama wewe ni maskini? Anaambia hapana, nilikuwa nikwambie nini? Nilikuwa kila nikitaka kukuambia kwamba huyo mtu ni maskini sio tajiri, ulikuwa unanikatisha, hukunipa nafasi ya kuzungumza. Mwisho wa siku hicho ndicho kilichotokea. Sasa huyu ni maskini kama ulivyotaka, na umchukue na uende naye. So baadaye pale tunamwona Amanda anajaribu kushout na vitu vingine kama hivyo, anaambia yani sikujua, yani wewe nimekuamini, nimekutoa kuanzia chini mpaka sasa hivi, lakini bado umekuja kunisaliti. Kwa kweli siwezi kuamini tena wanaume. So watu wanashautiana hapo na vitu vingine kama hivi vinaendelea, na mwisho wa siku movie inaishia hapo. Tony amepoteza kila kitu, alipoteza mwanamke ambaye ni tajiri na pesa, na mwisho wa siku ameishia kwenda kurudi kwenye maisha yake maskini. Lakini kwa upande wa Cynthia, yeye amepoteza rafiki ambaye alikuwa ni rafiki yake kwelikweli, best friend, ambaye Pia alikuwa na pesa. Kwa mwisho wa siku David alikuja kufanikiwa na maisha yalienda vizuri, lakini kwa upande wa Tony maisha yalirudi kuwa vile vile, na pamoja na Cynthia tayari na mjamzito na mimba ya Tony, na hatujui mwisho wao utakuwaje, kwa sababu Tony hana chochote zaidi ya kuwa unga unga mwana. Mimi ni Mustafa Mtupa na hapa ni Simulizi Zetu. Tafadhali usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike.